Roma Mkatoliki yupo kule nchini Marekani na tangu ameenda huko hajaweza kurejea tena Tanzania. Unafahamu Roma ameoa na hapa nyumbani na maana aliacha mke Mama Ivan. Sasa kwa mwanandoa kukaa kipindi kirefu bila kuonana na mwenza wako, unaelewa ni kipindi fulani ambacho kigumu sana. Of course Roma ameweza kuandika hilo kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapa ameweka posti ambayo inasomeka kwamba toka nifunge ndoa hakuna kipindi nimekaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa kama hiki. Ni miezi 6 sasa sijashiriki tendo la ndoa. Kumbe kweli inawezekana bana ukiamua. Hivi kuna athari zozote kitaalam? Baada ya kuweka hiyo posti kwenye caption akaja kuandika na kumisi sana mke wangu Mama Ivan. Uaminifu ndio nguzo pekee kwenye ndoa yetu. Nimeona mastaa wengine kama Shetta amekuja comment kuandika hongera kaka yangu Roma, hakika wewe ni jasiri kama mimi. Lakini Madi Ali ambaye huyo ni mtani wa Roma, yeye amemzingua kidogo kwa kuandika kwamba shemeji yangu ninavyomjua hawezi kudanganywa kirahisi hivyo. Lakini nimeona comment ya Gerson Msigwa, msemaji wa Ikulu, ambaye yeye ameandika kwamba mimi huwa namaliza hadi mwaka ise, inawezekana kabisa mazee. Hiyo ni comment ya Gerson Msigwa, msemaji wa Ikulu. So Roma anasema amekaa miezi 6 bila kumuona mke wake, kwa maana ya kwamba bila kushiriki tendo la ndoa.
Mimi nimpongeze kwanza kwa uaminifu. Unajua kama uko mbali na mkeo kwa muda wa kipindi hicho, kuna wengine wanashindwa kuweza kujizuia, lakini kwa Roma tunaona ni miezi 6, ni miezi mingi. Umeona?
Miezi 6 mingi.
Yeah, sio muda mdogo, lakini tunaona Roma ameweza kumheshimu mke wake, ameweza kuwa na ile hali ya kutokusaliti, umeona, ndoa yake. Kwa hiyo katika hilo nimpongeze, na amesema kwamba kuna shida labda ya kiafya, matatizo au nini, lakini siamini kama kuna tatizo la kiafya ukikaa kwa muda mrefu bila kufanya. Umeona, kwa sababu ni issue tu ya kisaikolojia. Kwa hiyo sijui kama kuna shida ya kiafya, kwa sababu kuna wengine wanakata miaka 3. Umeona? Je, si ambao tufanye kabisa na kuaje?
Acha bwana we.
Umeona? Sababu kuna watu hatufanyi kabisa. Umeona, ambao tuko sawa tu. Kwa hiyo mwisho wa siku siamini kama kuna shida ya kiafya. Yeah.
Si unaamua tu kupiga kimya mwenyewe, unajiamua tu kujivungisha. I mean, unavunga tu kwa muda na nini, ushiriki ama ufanyi, na maisha yanaendelea. Roma anasema miezi 6. Of course kwa yeye ni mwanandoa, kukaa kipindi hicho kirefu, yeye anaweza kawa anavumilia, lakini je, mke wake na nini inakuwaje? So hata yeye ameandika hivyo, lakini mwishoni anasema kwamba uvumilivu ni kama kuamini, uaminifu ni nguzo kubwa katika ndoa yao. Ni kama anamuhimiza ama anamkumbusha mke wake kwamba hata kama niko mbali na nini, lakini swala la uaminifu ni jambo la muhimu sana. So unaelewa kwamba kwa wanandoa ni jambo la haki, kwa sababu hilo ndo mali imewafanya kuwakutanisha wao wawili, kwa maana ya mume na mke.
Wasizini mwisho wa siku.
Unaelewa kwamba asiende karukaruka, kesho yuko hapa kesho kule na nini. Ndio maana akaamua kuoa mke wake, na mke wake naye amekubali kuolewa, ina maana atulie na mume wake. So I don't know, kwa sababu wao wamekubaliana mpaka Roma kwenda Marekani, mpaka sasa hivi ana miezi 6 hajarudi. Mkewe naye naona yuko comfortable kwamba amekubali kuvumilia katika kipindi chote hiki cha miezi 6, na hatujui Roma atarudi lini. Inawezekana ikawa mwaka. Nakumbuka kuna interview amefanyia akasema kwamba hajui atarejea lini nchini Tanzania. So unaweza kushangaa mwaka umeisha, miaka miwili na nini, maisha inabidi yaendelee ama
Yeah, ni kweli kabisa, na issue pia ya ugonjwa huu inakuwa ni ngumu yeye kuchomoka kule, lakini pia ukiwafuatilia Roma na mke wake tangia zamani hadi sasa ni watu ambao wamekuwa wakipendana sana. Ukiangalia maisha yao ni watu ambao wanaishi katika upendo wa kweli, kwa sababu unajua mtu kama uko mbali na mkeo lakini pia unamwamini kwamba mke wangu hawezi akanicheat. Umeona, hiyo ni imani kubwa ambayo kiukweli tunaiona kwa Roma na mke wake. Kwa hiyo Mama Ivan ni mwanamke ambaye kiukweli wanawake wengi wanapaswa kuiga kwake. Umeona, ukimwangalia jinsi alivyo anavyoishi na mume wake mpaka leo Roma kuamua kuandika hichi, yeye pia kwenye moyo wake anamwamini mke wake kwamba ni muda wa miezi 6 na anaamini mke wake hajamsaliti. Kwa hiyo katika ndoa mwisho wa siku tunaona ni kuaminiana, kuamini kwamba mke wangu hanisaliti. Ukiwa tuna wasiwasi kwamba pengine muda huu iko sehemu fulani, hapo lazima kutokee shida. Lakini kama mwenzako anapokuamini nawe ufanye kweli vile vile. Kwa hiyo miezi 6 sio midogo kwa wanandoa. Ndio maana Roma ameizungumza ili basi kuonyesha jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe na mke wake wanaaminiana, japo kuna wengine hatufanyi kabisa.
acha bwana. Ala. Sasa hili swali mimi nawauliza leo wanandoa ambao wanafuatilia SNS, tuambie wewe ni kipindi gani kirefu ulishawahi kukaa bila kushiriki tendo na mwenza wako, I mean, mkeo ama mumeo? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.